Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni dakika chache mara baada ya kutamatika kwa game kali kati ya Young Africans dhidi ya Silver Striker kutokea kule Malawi, na ambapo Young Africans wameibuka kwa ushindi wa magoli 2-0 na aggregate ikiwa 2-1. Hatimaye Young Africans anakwenda katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Niko na shabiki hapa wa Young Africans, naye atatuelekeza anajisikiaje baada ya mechi hii. Habari brother?
Salama salama kaka.
Kwema kabisa.
Kiroho safi, namshukuru Mungu tumeamka salama, sabato ilivyo njema, na hata uwanjani tumefanya vyema zaidi.
Matokeo haya yana maana gani kwako hasa shabiki wa Young Africans?
Matokeo haya kwangu ni muhimu sana, maana yanatuhamisha na ni sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tulikuwa tu kwenye mzunguko wa kwanza na sasa hizi tunaelekea hatua ya makundi ambayo ilikuwa inaonekana ni vigumu kufuzu kwa timu yetu ya Young Africa.
Na unadhani hii ni effect ya kumuondoa kocha wako Romain Folz kwamba angalau Yanga wamepata nguvu sasa?
Kwa ujumla katika technical bench sitoweza kuzungumzia sana. Kupoteza mechi ya raundi ya kwanza dhidi ya Silver Striker ilikuwa ni makosa ya wachezaji na sio kocha kwa ujumla. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba timu imekaa kama ilivyokuwa inatakiwa na ndio maana tumepata ushindi kwa siku ya leo. Siwezi kumtumia pia lawama sana kocha aliyeondoka.
Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Okay. Basi ni wachezaji gani ambao unadhani kiwango chao umeridhishwa nacho siku ya leo ambacho huenda hapo nyuma kilikuwa kiko chini kidogo?
Hatimaye kwa mara nyingine, ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, wananchi Young Africans wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Israeli Mwenda akacheza tofauti na mechi ya iliyopita.
Sasa nini ambacho kimekuwa faida kwao hii leo, lakini ukiacha hilo, kwenye aggregate wamefanikiwa kutinga kwenye hatua inayofuata kwa magoli 2-1, licha kwamba leo wamepata ushindi wa magoli 2-0 wakiwa hawajaruhusu goli lolote nyumbani.
Hasa naweza nikasema kwamba defense line yote ya Yanga haikuwa na makosa kutokana na kwamba badiliko la Andabwile kacheza nani Doumbia nani au Duke Abuya amecheza inavyotakiwa.
Muda huu nazungumza na mwalimu kwa upande wa Silver Strikers, uweze kusikia mawili matatu kutoka kwake.
Tumzungumzie Prince Dube ambaye hata kama Young Africans imeshinda lakini amekosa nafasi za wazi.
Congratulations coach, but I'm so sorry for the loss. First of all, I just need to know 2-0 here.
Unaona kunahitajika mbadala wake pale Young Africans?
I mean 2-1 in.
Mbadala wa Dube yupo, ila tuseme kwamba katika matokeo ya mpira au mkiwa uwanjani, kila mchezaji huwa anakuwa na nafasi yake, na zaidi na zaidi mchezaji leo haikuwa siku yake ya kufanya vizuri. Dube kama unavyomfahamu, na mpaka mwenyewe anaomba afanywe hesabu, ni kutokana na kile ambacho amekifanya. Inaonekana kwamba leo sio siku yake ya kufanya maajabu. Ni hayo tu ndugu yangu.
Hongereni sana kwa kuvuka nafasi hiyo kwenda nafasi nyingine. Huyo ni shabiki wa Young Africans ambaye ana mengi ya kusema.
Dube kanyoa, Prince Dube kanyoa. Tunasemaga mtu nini? Akili ni nywele. Prince Dube kanyoa.
Akili
Akili zimeisha, atafungaje magoli?
bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Hawezi kufunga. Hapo timu yenyewe ni ndogo sana ile. Timu yenyewe ni nini? Ni ndogo. Eh?
Silver Striker waliwafunga raundi ya kwanza.
Sawa walishinda, lakini angalia sasa mchezo waliocheza leo. Yanga wamepooza na wenyewe wakapooza. Pale ilibidi wachangamke moja kwa moja na kufanyaje? Kupiga.
Basi nikushukuru sana, karibu tena. Hapa niko na mwamba huyu.
Mimi bwana sina mengi zaidi bwana Michael. Mimi bwana sina mengi zaidi ya kuwapa mkono wa kongole watani zangu bwana Da Young Africans kwa kuweza kuibuka kwa goli 2-0. Ina maana on aggregate tunasema kwamba 2-1. Kwa hiyo imewavusha ndugu zetu kwenda hatua inayofuata.
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani ndugu yangu?
Mchezo kiukweli ndugu yangu Michael ulikuwa mchezo wa kuvutia. Ulikuwa mchezo wa kuvutia, mchezo wa mbinu zaidi. Umeona bwana? Kama mwenyewe ulivyouona, Silver Strikers wamekuja kwa mbinu nzuri sana. Wamekuja kwa mbinu wa kukaa nyuma ya mpira, wakawacha Yanga wakacheza. Umeona bwana? Ilikuwa sio kitu kizuri kuacha Yanga wacheze ule mpira. Umeona bwana? Lakini walipoweza kudelay Yanga wakaweza kupata goli mbili chap chap. Lakini pia naweza nikamsifia mwalimu wa Silver Strikers, amekuja kuonyesha mpira jinsi gani unavyochezwa, tunasema total football. Amepiga pasi nyingi, pasi nzuri, tunasema accuracy pass. Unajua mtu anaipiga pasi fupi fupi na kusogea kwako ni rahisi sana kupata matokeo, lakini kwao haikuwa hivyo. Sio mbaya, tumeenjoy game mwanangu, fresh.
Na ni mchango wa mchezaji mmoja mmoja kwa namna gani ambao umechangia leo Young Africans kushinda, wakati raundi iliyopita tuliona walifeli kupata ushindi, lakini leo nafasi ya mchezaji mmoja mmoja tunaona kina Pacome, tumeona kina Dickson Job akifungulia kabisa. Ni kwa kiasi gani Young Africans imebadilika kutoka kule kupoteza moja lakini mpaka leo kushinda mbili?
Okay. Wachezaji ni wale wale, kilichobadilika ni mfumo. Mechi iliyopita Pacome Zouzoua alikuwa anacheza namba 10 Yani namba 10 pase. Kwa hiyo kwa leo benchi la ufundi la Yanga waliweza kumwanzisha pembeni, akiwa anatokea pembeni akiwa anacheza kama free roll. Maxi pia Nzengeli pia akawa anatokea pembeni mkono wa kushoto. Kwa hiyo unakuta hawa viungo wote wawili ni viungo hatari sana. Ukiwacha toke pembeni wakiwa wanapishana wanaweza wakatengeneza mashambulizi hatari sana kupitia wewe. Kwa hiyo hivyo basi pia Mudathir haya alicheza vizuri dakika 45 za kwanza, lakini kwa upande wake haikuwa nzuri sana, akaweza kupata jeraha akatoka nje, lakini bado timu ilikuwa inafanya vizuri zaidi. Ukiangalia pale katikati alikuwa Duke Abuya. Nasema kiungo fulani hivi mgumu hapo mkatili, amecheza vizuri sana. Naam. Ikapelekea hadi Yanga kuja kuweza kupata ushindi, japokuwa dakika karibuni kama dakika 25 za kipindi cha pili za mwisho mwisho Yanga wakaonekanika kwamba wamerudi nyuma kuweza kulinda ushindi waliopata, kuacha Silver Strikers wakiwa wanapiga zile pasi zao fupi fupi na kuweza kusogea, lakini Yanga wakatengeneza mid block kwa kuweza kuzuia hadi wakaweza kupata ushindi wao. Naam.
Na basi hongera kwao Young Africans kwa kuvuka hatua hii kuingia hatua ya makundi. Siku ya kesho pia tutakuwa pamoja hapa baada ya Simba kuwa na mechi yao, huenda na wenyewe wakapita na kuungana na Azam na Young Africans, lakini pia tutaangalia Singida Big Stars leo itakuwaje, lakini kesho pia Simba wataweza kuingia katika uwanja huo. Basi nikutakia kila laheri na hongereni wana Young Africans.
Mimi nashukuru sana bwana Michael. Allah ufanyie wepesi na wewe pia.
Jioni njema ndugu yangu.
Bwana, game inayokuja Man U, tuungane pamoja tucheki game.
Tuko
Ndugu yetu Chelsea, The Blues wamepasuka, wamekula chuma 2-1. Ni jinsi gani inavyoonyesha ligi kuu ya England ni ligi ambayo kwamba haimpi mkubwa yote nafasi, mtu yote anapasuka. Ni ligi yenye kuvutia, ndio maana nasema ligi yenye mvuto nambari 1 duniani, ligi kuu ya England. Yeah.
Uwe klabu kubwa kiasi gani bado unafungwa.
Haina noma.
Haya, hiyo ni chombezo tu kidogo ya kimataifa. Mimi ni Michael Mgani na uko hapa Michael Epic TV. 90% ya wanaonifuatilia siku zote wanakuwa hawaja subscribe. Kama wewe ni mmoja wao, tafadhali gonga alama ya subscribe tuweze kuungana pamoja. Support channel yako, gonga like kwenye video hii ili iweze kuwapendekezea wengine wengi waweze kuona video hii pia. Bye bye, usiku mwema.